So leo nataka tuongelee ugonjwa wa kompyuta. Ya, usishangae kuna ugonjwa wa kompyuta ujulikanao kama computer vision syndrome. Hili ni tatizo ambalo linasababisha macho kuwa makavu ambapo huchangiwa na kupungua kwa kufumba na kufumbua macho pale unapokuwa unatumia electronic devices zako ambazo zinatoa mwanga wa bluu, kwa mfano simu, laptop, tablet, TV, kompyuta. Kwa kawaida binadamu anatakiwa afumbe macho na kufumbua mara 20 mpaka 30 kwa dakika moja. Lakini unapokuwa unatumia device zako za kielectronics, mfano simu au kompyuta, unacheza games au kwenye simu huko Instagram, unapunguza uwezo wa kufumba macho ambapo inakuwa ni robo tatu chini ya ile kawaida. Kwa hiyo unakuta unakaa hivi kwa muda mrefu uko zako Instagram au unacheza game umeconcentrate, kwa hiyo inapelekea macho kuwa makavu. Je, ni jinsi gani hii inatokea? Nikuelezee sasa jinsi inavyotokea. Katika kila jicho la binadamu lina machozi. Machozi ambayo haya unayaona hivi kwenye jicho kama kuna maji maji yana layer tatu, ambayo kuna layer ya nje ijulikanayo kama oil au lipid, kuna layer ya katikati ijulikanayo kama maji, ambayo hii hapa ni 90% ya haya maji maji kwenye jicho ni maji. Alafu kuna layer ya ndani kabisa ambayo inajulikana kama mucin. So unapokuwa unatumia device zako ambazo zina emit blue light, ukiconcentrate hivi kwa muda mrefu inapunguza blinking. Ile blinking ndio inakusaidia jicho kuwa lisiwe kavu. So ukipunguza ile blinking, ile layer ya nje ambayo ni oil ina break. Nadhani kama ushai kumwagia mafuta juu ya maji au ushaona mafuta yakiwa juu ya maji, utakuwa ume experience hicho kitu, wewe yana cover ile sehemu. Kwa hiyo maji yanakuwa yanashindwa ku evaporate. Na hiyo oil au lipid ya layer ya nje ya jicho ya majimaji ya jicho inafanya kazi hiyo hiyo, inakuwa inazuia majimaji ya katikati yale yasitoke nje ya jicho. Kwa hiyo unapokaa hivi kwa muda mrefu bila kublink, kufumba macho, inapelekea ile layer ya oil kubreak. Ikibreak inasababisha layer ya katikati kuwa exposed, ambapo ina evaporate. Iki evaporate inasababisha jicho linakuwa kavu. So maji yakievaporate ambayo ni layer ya katikati yanapelekea macho kuwa makavu au tunasema eye dryness. Lakini mtu anaweza akapata dalili zingine, mfano anaweza kuhisi macho kama yamechoka au macho yanauma, lakini kikubwa zaidi misuli ya macho inakuwa kama inavuta, yani nasema macho inavuta mengi. Hii ndio dalili ambayo wengi huwa inawapata, ambapo hii inatokea ni kutokana na kwamba katika jicho kunakuwa kuna lenzi. Hii lenzi imekuwa holded na imeshikwa na misuli ambayo inaitwa ciliary muscles. Hii misuli imeshika lenzi ambayo lenzi inasaidia kupitisha mwanga kutoka nje kwenda kwenye retina ambapo inakuwezesha wewe kuona. Sasa hii lenzi yenyewe kazi yake kubwa ni hii misuli kazi yake kubwa ni kucontract na kurelax ili kumwezesha mtu kuweza kuona mbali na karibu, yani kuadjust ile lenzi yake kuona mbali na karibu ili aweze kuona vitu tofauti tofauti. So ukiwa unachezea kompyuta au unatumia simu ile lenzi, kwa sababu vitu vinakuwa viko karibu, lenzi ili uone karibu misuli ina contract. Ikicontract kwa muda mrefu, unakuta mtu mwingine anatumia simu hadi masaa 3. Kwa hiyo unakuta ile misuli iko katika contraction ndani ya masaa 3. Kwa akiacha hapo, unakuta misuli inakuwa inauma kwa sababu ilikuwa katika contraction phase kwa muda mrefu. Kwa hiyo unakuta tatizo la misuli kuvuta inakuwa inakusumbua kwa sababu ya hiyo kitu, na hiyo ndio dalili ambayo inawatesa watu wengi sana. Unapoenda kulala, hakikisha simu inakuwa mbali, usitumie simu au pia mianga hii ya balbu. Balbu zetu pia zina emit blue light, yani light emitting diode device zote ambazo zinatumia zinatoa mwanga wa blue. So unachotakiwa kukifanya unapoenda kulala, unazima taa au unaweza kutumia mwanga wa njano au mwekundu. Lakini pia unatakiwa ujue kwamba huu mwanga wa blue ukiwa unatumia kama utakaidi, inamaanisha itakuwa inakusababishia wewe kuchelewa kulala lisali moja mpaka lisali moja na nusu, ambapo ni sio kawaida. Kwa hiyo unakuta unakuwa upate usingizi wa kutosha kwa sababu ya kutumia hii mianga ya blue. Na baadhi ya matibabu ambayo unaweza ukayafanya kupunguza exposure ambayo inatokana na hii miale ya blue ambayo inatokana na hizi devices zetu ambazo tunazitumia pamoja na hizi bulb ambazo ni light emitting diode, unaweza ukawa ukanunua eye glasses ambazo ndo nimezitangaza juzi, eye glasses ambazo zenyewe zina act kama block, zinakuwa zina block zile blue lights ambazo zinatoka katika devices zako unazokuwa unazitumia, kama ni TV, ni kompyuta, ni laptop, ni simu au ni ile taa, zinakuwa zina block, zinakuwa haziendi kuasili jicho lako. Kwa hiyo unakuta unakuwa unatumia kile kitu lakini hakinakuwa hakina effect kubwa kama mtu ambaye hatumii hizi glasses. Lakini pia unaweza ukatumia eye drop ili kwa sababu kama mtu shaathirika tayari, imeshakuathiri tayari, una macho makavu, unaweza ukatumia eye drop ambayo inakuwa inakufanya jicho lako linakuwa sio kavu, linakuwa lina maji maji.
Lakini pia kuna madhara mengi ambayo yanasababishwa na mwanga wa bluu unaotolewa na devices za kielektroniki tunazotumia ambazo ni kompyuta, laptop, simu na vifaa vyote, mfano balbu hizi za majumbani ambazo zinatoa mwanga wa bluu. Huu mwanga wa bluu ni mwanga ambao una mionzi mikali sana ambayo inakuwa inaathiri afya ya jicho letu, hata afya ya namna tunavyolala. Lakini pia mwanga wa bluu chanzo chake kikubwa ni jua, ambapo katika jua tunapata, hatuwezi kuona kwa sababu ni mchanganyiko wa miale kama saba ambao kwa pamoja inaitwa RGBV, lakini kuna blue light pia ambayo inakuwa emitted ambayo pia inaweza ikaathiri nini macho yetu. Ila katika simu zetu hizi pia mwanga wa blue upo, ambapo moja ya effect ambayo inaweza ikasababisha pia kwenye jicho, inaweza ikaathiri retina. Retina ina pati mbili ambao ni cones na rods. Mwanga unapotumia device yako ya electronics, mfano simu au kompyuta, inatoa ule mwanga wa blue ambao unaenda kuathiri pati ya retina ya cones. Cones yenyewe kazi yake ni kukuwezesha wewe kuona sehemu yenye mwanga na kuweza kutambua color. Kwa hiyo sehemu ikiathiriwa, ina maana mtu anakuwa na uwezo mdogo wa kuona sehemu yenye mwanga, lakini pia uwezo wa kutofautisha rangi. Lakini pia kitu kingine ambacho inaweza kusababisha macular degeneration kwa vijana, kwa sababu tunajua macular degeneration inatokea kwa wazee kuanzia miaka 50 na kuendelea, lakini inaweza ikatokea kwa kijana kwa sababu ya huo mwanga wa blue ambao unakuwa unatolewa katika device zetu ambazo tunakuwa tunazitumia, ambapo zinaenda kuathiri part ya macular degeneration, part ya macula ambayo ipo katika retina. Hii part inakuwa inakuwezesha kuona katikati, yani unavyoangalia hivi hivi focus yako ya kitu unachokiangalia. Hii ni effect ya macula. Kwa hiyo inamaanisha ikiharibika kutokana na miale ya blue ambayo inatolewa na hizi devices, unakuwa uwezo ukaona katikati, unakuwa unaona pembeni. Hii ni tatizo ambalo linawakumba wazee, lakini linaweza likamwathiri kijana kama atakuwa anatumia hizi devices ya kwa muda mrefu bila kutumia kinga yoyote ambayo inaweza ikamsaidia yeye kuepukana na exposure hiyo miale ya blue. Lakini pia inaweza ikaathiri mfumo wa usingizi. Ndio maana usiku unashauriwa kabla ya kwenda kulala usitumie simu, simu iwe mbali. Yaani hata masaa 2 kabla ya kulala usitumie simu, lakini pia uzime taa, au kama utatumia mwanga basi tumia mwanga wa blue, mwanga mwekundu au mwanga wa njano, kwa sababu hii mianga inakuwa haiathiri uoni wako na haiemiti mianga, yani haina nguvu, kwa hiyo inakuwa haiwezi kaathiri mfumo wako wa jicho.